Ukisikia kauli kwamba da, ningejua, hiyo ni kauli ya mtu anayejutia. Anajutia ya jambo fulani kwamba pengine angelifanya wakati fulani lingempa matokeo tofauti na aliyonayo wakati huo. Sasa ni hivi, neno la Mungu linasema lile ambalo unapata kulifanya, lifanye kwa nguvu zako zote, kwa sababu huko kuzimu hakuna kitu utakachokifanya. Manake nini? Yaani ni kwamba ukisha kuwa umemisi, kuna wakati fulani ukimisi huwezi kurudishia kitu kile kwa wakati wake. Kwa mfano, ukifa na jambo hukulifanya, manake hilo ndio imetoka hiyo. Au ukifikia hadi uzee ambao huwezi kufanya chochote, utajutia, utasema da, ningefanya, da, ila fulani alinidanganya bwana, da. Kuwa makini sana kwa unavyoishi. Unao wakati huu wa kuamua wa kufanya jambo. Yaani ni hivi, ni bora ufanye jambo ukosee kuliko kutofanya. Kutakuwa na majuto. Na usigailishe kufanya jambo kwa sababu ya watu wamekutishia. Hilo ni jambo baya sana. Fanya jambo lolote kwa kadiri unavyosukumwa moyoni mwako. Na vile vile usiulize ulize watu. Ukiona jambo lolote kwa ukiona, ngoja nikuambie kitu hiki. Ukiona unataka kufanya jambo na unamuuliza kila mtu, maana yake unatafuta tiketi ya wewe kutokulifanya hilo jambo. Jambo lifanye, kosea, rekebisha, kosea, rekebisha mpaka utakapopatia, kuliko kuja kujutia. Watu wengi tunajutia, kuna mambo tulikosea. Anasema da, ningefanya hivi pengine asingekufa. Da, ningefanya hivi pengine ningepata 1 2 3. Da, ningesoma leo ningekuwa 1 2 3. Sasa ninakushauri hii video ni kwamba jambo lolote ambalo umewaza kulifanya lifanye. Wewe lifanye. Utapata uzoefu wa kulifanya hilo jambo na itakusaidia wewe.